Anauliza swali Muislamu, mtu ambaye amefia mmaji amekufa shahidi, vipi yule ambaye atafia mmaji akiwa kwenye hanasa za dunia na atakayekufa akijifungua mtoto wa haramu, je, ni shahidi? Naam. Unakusudia ile hadithi ya mashahidi wa saba ambao ni mashuhada ambao si wa vitani. Na bila shaka inajulikana shahidi wa vitani ni bora kuliko mashahidi hawa wa saba wenye si wa vitani, wa kitandani. Pako hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume anasema shuhadau khamsa, mashahidi ni watano. Na hadithi nyingine katika Sunan ya Abi Daudi, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ashahadatu sab'un siwa alqatl fi sabilillah, mashahidi ni wasaba ukiachilia au licha ya yule aliyeuliwa vitani. Tuwahesabu tupate faida ili watu wajue, japokuwa swali lako haliko kwa hawa, lakini tupite, ndio tu kwenye nyumba ya vitabu, vitabu vimetuzunguka, haya tuwape watu faida tupate sawabu na sisi. Almat'un, wa kwanza aliyekufa na ugonjwa wa taun, ni ugonjwa wa kuambukia ngozi ilikuwa inayayuka, kuna ugonjwa mzito. Walghariqu, kwenye upokezi mwingine walghariqu shahid, na waliofia kwenye maji kwa kuzama. Wasahibu dhati ljumb shahid, na mtu mwenye alikufa na ugonjwa, ni ugonjwa wanasema eti ni maupere yanakuwaga yanaota huko kwenye ubavu ndani, na kisha mtu anakuwa na homa kali na kutapika na kuendesha kuharisha. Mtu akifa na magonjwa kama haya anakuwa na ni shahidi. Walmabtun shahid, na mtu ambaye amekufa kwa ugonjwa wa tumbo ni shahidi. Wa sahibu alhariq shahid, na mtu aliyekufa kwa kuungua na sahibu alharq, mtu aliyekufa kwa kuungua na ni shahidi. Yeye ni shahidi, moto uliwaka ndani mkafa hivyo, na ni shahidi. Wa sahibu dhati aljamb shahidi, mtu aliyekufa na ugonjwa ule wa kuharisha na maupere huko kwenye ubavu mpaka akawa na homa kali, huyo ni shahidi. Kwa nimesoma filamu Kiarabu ndio maana nimerudia. Walmabtun shahid, na mtu aliyekufa na ugonjwa wa tumbo ni shahidi. Wa sahibu alhariq shahid, katika upokezi mtu mwenye alikufa na kuungua ni shahidi. Walladhi yamutu tahta alhadmi shahid, na mtu atakayekufa kwa kuangukiwa na nyumba shahidi, kufa nyumba imeanguka kafu. Walmar'atu tamutu bijum'in shahid, bijum'in shahid na au shahida. Kwenye upokezi pako shahidun na mwingine shahida, shahida. Na mwanamke aliyekufa kwa mimba ndio uliuliza wawili, uliuliza aliyefia kwenye maji na aliyekufa na mimba ya haramu, na amekufa kwenye maji kwa hanasa za kidunia. Kwa hiyo hao ndio mashahidi tumewaleta, mashaallah, wa saba katika faida. Tukiongeza na wengine, maadamu tuko kwenye nyumba ya vitabu mashahidi. Mtume aliwauliza maswahaba katika Sahihi Muslim, ma tuiduna shahida fikum? Qalu ya Rasulullah man qutila fi sabili fahuwa shahid. Qala idhan, qala inna shuhada ummati idhan laqalil. Qala faman hum ya Rasulullah? Mtume amesema mashahidi ni kina nani? Wakasema aliuliwa vitani. Mtume akasema basi itakuwa kwenye umati wangu mashahidi ni wadogo. Akamwambia Mtume tutajie wengine. Qala man qutila fi sabili fahuwa shahid wa man mata fi sabilillah fahuwa shahid, wa man mata fi at-ta'un fahuwa shahid, wa man mata fi al-batni fahuwa shahid, wal ghariq shahid. Mtume akasema sallam, mwenye atauliwa kwenye njia ya Allah vitani ni shahidi, na ambaye atakufa na ugonjwa wa tauni wa kuambukia ni shahidi wa ngozi huyo, na atakayekufa kwa ugonjwa wa tumbo ni shahidi, na atakayekufa kwa kuzama ni shahidi. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema sallam, man qutila duna malihi fahuwa shahid, wa man qutila duna damihi fahuwa shahid, wa man qutila duna dinihi fahuwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahid. Ukiuliwa sababu ya mali yako, watu watakudhulumu, ukapambana pesa yako na nini, ukauliwa kwa shahidi. Ukiuliwa sababu ya damu yako, watu wanakuja wataka kukuua na ukapambana, ukauana, ukapigana, uko shahidi. Atakayekufa sababu ya dini yake ni shahidi. Watu wanataka uhitaji, ukakataa na nini, ukakufa hivyo shahidi. Atakayekufa sababu ya familia yake ni shahidi. Wakuja nyumbani kwako, mke wako ni mzuri, tupe naye, na ukapambana, ukapigana, ukafa, ni shahidi. Kwa hiyo mashahidi wako wengi, walillahi alhamd. Sasa mtu alikufa yuko na anasa za kisheria za kidunia, na yeye akafa na moja katika hizo njia za shahidi. Kwa vipi inavyodhihirika, wallahu aalam, ni kwamba huyo kama ni Muislamu mzuri, lakini alikuwa ameteleza, yuko kwenye bahari kule anapanda, kumbe anaenda zake kuzini huko, au kwenye baton pako miziki, watu wanakula burudani na nini na nini, wakafa hivyo, na pako Waislamu humo. Au mwanamke mimba ya haramu imempitua kama hajatubia taban, inaweza ni amebeba mimba ya haramu, lakini baadaye akajutia akatubia, hajaizaa, akizaa ikampitua huyo, bila shaka ni shahidi inshallah, lakini hakutubia. Ala kulli hal, shahada haiwezi kuwataharisha watu, ndio inavyodhihirika, kwa sababu ikiwa kwamba ulama wanakubaliana mtu akifa shahidi vitani bora kuliko hawa, na ndio maana hata shahidi wa vitani kuna wanasema eti ana hukumu ya ushahidi, ana hukumu ya shahada dunia na akhera. Hii ni dalili ya ubora wake. Lakini mtu akifa kwenye kwa sifa, mtu akifa ni shahidi katika hizi sifa zingine kinyume na vitani, unakuwa kuna hukumu ya shahidi akhera tu, hapana duniani. Hukumu ya shahidi duniani, kwanza mtu akifa shahidi vitani haoshwi na hasaliwi. Hiyo ni dalili ya shahidi duniani. Lakini hao wengine wote tutawasalia na tutawaosha. Mtu akifa na ugonjwa wa tumbo na kadhalika na mimba na tunamuosha, tunamsalia. Lakini wa vitani hatumuoshi, hatumuoshi, hatumsalii. Sababu huyo sala ni tahara. Mkimsalia mtu amekufa, mnataka kumtoharisha, muombe msamaha. Lakini sasa mtu akishakufa shahidi hangoji tena kuombewa msamaha, huyo tayari mtu peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atakufa kwenye njia ya Allah, huyu ni peponi. Mtu mmoja akamwambia Mtume anasamehewa dhambi yake yote. Mtume akasema ndio. Na deni? Mtume akasema ndio. Baadaye Mtume akamwambia njoo njoo, isipokuwa deni. Aya, pia shahidi akhera ni mtu akifa shahidi, kawaida watu wakifa huwa roho zao zinaingia peponi wakiwa ni watu wema, lakini wakiwa ni mashahidi zinaingia kwenye, zinastirika, zinakuwa kwenye mwili wa ndege, kama jinsi ilivyokuja hadithi sahihi, zinakuwa kwenye mwili wa ndege. Kwa hiyo hawa watu waliokufa mashahidi kwa tumbo, kwa maji, kwa kuangukiwa na jengo na wenyewe watapata hiyo karamu siku wakifa peponi, wakijaliwa kuingia peponi, roho zao zinakuwa kwenye ndege, yani kwenye mwili wa ndege, lakini sio mashahidi duniani. Sasa ikiwa utakufa kwenye anasa za kidunia, hata huyu mtu ambaye amekuwa kwenye vita ya Kiislamu akafa kwenye anasa za kidunia, huyo mtu hasameheki, na ndio bora. Vipi hao wengine ambao ushahidi wao ni mdogo? Zipo hadithi tuko nazo, niko na hadithi hapa nakumbuka mbili za haraka haraka zinaonyesha kama mtu ukifa huko kwenye majanga ya kidunia, hata huko kwenye jihadi fi sabilillah, mambo ni magumu kwako siku ya Kiyama. Sasa hiyo mmeshatuambia shahidi madhambi yote yanafutika. Sasa hapo inakuwaje? Mbona mnajigonga? Si double discours. Watu wanachukiaga hadithi wanapenda kusema hivyo, kumbe wao ndo akili zao hazina akili. So double discours ni kwamba madhambi yake aliyoyafanya hapo kabla ndio yanasamehewa, Lakini yale madhambi ambayo alikufa nayo, yale mwisho, alibratu binnihaya, kile kinachotazama ni mwisho Sheikh, yale ya mwisho ni mazito. Kuna sahaba mmoja anaitwa Karkara. Karkara huyu alikuwa ni mlinzi wa mali za Waislamu kwenye vita, vitani, kwenye jihadi na nini, yeye ndo anazisimamia, na ni kama jinsi alivyoandika Ibn Kathir na Qurtubi kwenye tafsiri ya Allah, ya kauli ya Allah kwenye suratu Ali Imran, waman yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, atakayepunja, atakayepiga kigavu atakuja nacho siku ya Kiyama. Al-Imam al-Bukhari anasema kana ala thaqili nabii sallallahu alayhi wasallam, yani ala al-amtiya athqila rajulun yuqalu lahu Kirkira. Kirkira, mimi nasema Karkara. Nakumbuka zamani mzee ndo nimemjuaga mara kwanza kwa huyu jamaa alikuwa anaitwa Kirikiri. Hapa kwenye Sahih Bukhari anasema Kirkira famata. Huyu ndo alikuwa anachunga mizigo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakafa. Faqala Rasul sallam huwa fi an-nar, Mtume akasema ni mwana motoni. Fadhahabu yanzuruna ilayhi fawajadu abaatan qad ghallaha, wakaenda kumtazama na nini, wakutana ameiba kwenye mali za Uislamu abaya au joho. Hii hadithi nikifikiaga inanitishiaga usalama. Sisi unapewa mali za mayatima ndio unakula, hela za msikiti unakula zote. La ilaha illa. Huyo aliiba tu joho kwenye mali ya Uislamu, wewe unaiba madolar na madolar, inakuwa vipi? Ya Allah, Allah tusamehe na tu atukinge na mali za haramu za Uislamu. Mtume sasa akasema alimuona motoni, tena yuko kwenye jihadi. Kwa nini? Sababu ya kuiba. Vipi huyu mtu kwenye hanasa za dunia? Na nyingine, hadithi nyingine, mtu mmoja, hadithi ndefu nisiilete kwa Kiarabu ili audio si ndefu sana. Alikuwa na juhudi kubwa sana kwenye jihadi, anaua sana, mpaka upokezi unasema la yada lahum shadhatan wala fadhatan illa tabaaha yadribuha bisayfi, hakuacha kakitu kokote isipokuwa alikuwa anatumia upanga wake anaua. Faqalu ma ajzaa minna alyawm ahad kama ajzaa fulan, wote wakasema e Mtume, leo hakuna mtu alipigana atumia juhudi kama fulani. Faqala Rasul sallam ama innahu min ahli an-nar, Mtume akasema bwana wewe ni mtu wa motoni tu. Walimsifu akasema huyu mtu ni kidume. Mtume akasema mtu wa motoni. Faqala rajulu min alqawmi ana sahibuhu, mtu mmoja akasema mimi ni rafiki yake, nataka nichunguze. Fakharaja ma'ahu kullama waqafa waqafa ma'ahu wa idha asra asra ma'ahu, akataka mchunguze. Kwa nini mtume anasema mtu wa motoni? Akawa pamoja naye, akisimama yuko pamoja naye, yeye ni kumjasusi tu, akikimbia yuko pamoja naye, anamtazama kwenye vita, anapigana vita vipi. Faqala fajuriha ar-rajul jarhan shadida fastajala al-maut fawadaa, akasema, anasema akaumizwa kuumizwa kukubwa, akaumia sana, akaona anaumia, anasikia machungu sana, akafanya haraka akajiua, akajiua Sheikh. Ndio yule jamaa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kama uko mtume wa Mungu. Mtume akamwambia kwa nini? Akaambia rajulu alladhi dhakarta anifan annahu min ahli an-nar, yule jamaa umesema kama ni mtu motoni. Watu wakashangaa jinsi alivyokuwa anajitolea juhudi na nini, watu wamsifu, nimeona habari zake kajiua. Mtume akafanya sema sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula la ya'mal 'amal ahli al-janna fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar, wa inna ar-rajula la ya'mal 'amal ahli an-nar fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-janna. Mtu anaweza akafanya vitendo vya watu wa motoni, watu ndio kisa wanamuona uinje wake, kumbe ni mtu wa peponi. Inna ar-rajula la ya'mal 'amal ahli al-janna fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar. Mtu anaweza akafanya vitendo vya watu wa peponi, gisi watu wanavyodhirikia ule mcha Mungu, ule mcha, kumbe ni mtu wa motoni. Ni uinje tu ndio kisi mnajua nyinyi, lakini siri zake ni mwingine. Wa inna ar-rajula la ya'mal 'amal ahli an-nar fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-janna. Na mtu anaweza akafanya vitendo vya watu wa motoni, gisi watu wanavyodhirikia, lakini mtu wa motoni. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa kwenye jihadi, kujiua tu akaingia motoni. Vipi sasa? Tuongee. Ingawa mtu akasema huyu mtu alikuwa ni munafiki labda, na pako mapokezi yanaonyesha kama alikuwa ni munafiki kweli. Kwa hiyo Kwa kifupi tushachukua faida hadithi ya kwanza kwamba mtu alikuwa ni mtu mcha Mungu, kwa kuiba tu mali ya Waislamu kaingia motoni, na huyu kwa kujiua tu kaingia motoni. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayejiua kwa panga siku ataingia motoni, atapewa ule upanga wake ajiue kosi, au anajichoma kila siku. Ukijiua kwa sumu utapewa sumu motoni, unaila kila siku. Kwa hiyo ikiwa kama huyu mtu anaingia motoni kwa sababu ya kujiua tunaenda kwenye jihadi, sio kama ni hatari. Akiwa ni munafiki sawa, itakuwa sio kwa sababu ya kujiua tu, bali unafiki. Ala kulli hali, Mtume swalla alifurahi kusikia amejiua, kuona yeye alisema ni sahihi, watu walikuwa walitaka kuyapinga. Sasa jifikirie, hao watu kwenye jihadi ile nzito wamefanya makosa, ndio habari zao vipi hao wengine? Kwa hiyo mtu awe makini sana, Sheikh. Kufa na ukishatereza ukabeba mimba ya haramu, tubia haraka haraka, ikikupitua ikupitia ushatubia. Na mtu atakufa katika hizi hali za ushahidi kwenye anasa za kidunia, bila shaka inavyodhihirika habari zake ni nzito mbele ya Allah.